Uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama umeishiwa pawa mchungaji.
Negemee sina nguvu. Lazima uishiwe power.
Nguvu.
Mara sita mfululizo lazima power ziishe.
Nguvu zimekwisha.
Zimekwisha na inawezekana kila kocha aliyekuja Yanga anakuja kujifunzia kwetu kutufunga.
Kila kocha
Mpaka huyu 0-0 tena kutufunga na yeye. Huyu 0-0 alikuja leo kutufunga.
Mchungaji, shida nini?
Kaweka rekodi sisi wenyewe.
Shida nini Simba? Nyie mna shida gani?
Sisi wenyewe.
Pale pale Simba.
Nasema sisi wenyewe ndio tuna shida.
Juzi bodi ya viongozi, shida iko wapi?
Narudia swali, sisi ndio tuna shida. Kuna watu wenyewe wanajua hiyo password yao wanao wao.
Kuna watu wanaiuji.
Wao hiyo password wakitoa ndio Simba itakuja kushinda.
Kuna watu wanaiuji.
Zaidi ya hapo itaendelea kufungwa. Wanajua wenyewe. Sasa niwaambie nini?
Kuna watu wanaihujumu Simba.
Nasema hivi, password ya Simba kushinda wanao Simba wenyewe. Lakini hiyo password kama Simba hajaitoa, tumefungwa mara sita mfululizo. Bado mara 4 ile mara 10.
Bado.
Mara wamesema mara 10 mfululizo. Na wanaelekea kwenda kufanikiwa.
Kwa hiyo ni wazi. Mchungaji, mmefikia huku klabu kubwa kama ya Simba.
Nakuuliza swali, tumefungwa mara 4, mara 6. Tumebakisha mara ngapi?
Mara 4.
Na maana ubingwa atabeba mara 10. Sasa kwa njia hizo kwanza wasishinde. Mpira tucheze sisi, tuje tufunge sisi.
Wewe binafsi unadhani mmezidiwa ndani ya uwanja leo hii?
Mimi bwana, mimi ndani ya uwanja sina shida. Kocha wa Simba hana shida. Wachezaji hawana shida. Sisi ndio mpira unatushinda.
Sasa mpira unawashindaje mchungaji?
Umeshanielewa mpaka hapo?
Mpira unawashindaje wakati ni uwanjani brother?
Nasema hivi, mambo ya Simba na Yanga tunayajua sisi wenyewe.
Hey.
Mambo ya Simba na Yanga yanajua nje ya uwanja. Kama nje ya uwanja wenzetu wanatuzidi.
Mchungaji, umezungumza kwamba utatoa neno na klabu ya Simba
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi. Kwa nini tufungwe mara 6 mfululizo?
utastaafu kushabikia Simba.
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi kwa nini Simba ifungwe mara 6.
Umesema kwamba
Na ni aibu kwa nembo hii ya Simba Sports Club. Watu wanaichezea kumfunga na mtani wako mara 6. Haijawahi kutokea.
Ulizungumza ukasema ukifungwa mara 6 unaacha kushabikia Simba, kwamba huenda ukaachana kushabikia na Simba.
Ndio kesho nitazungumza rasmi. Kesho nitazungumza rasmi. Kinachoniuma zaidi ni kwamba wana Simba wanaondoka huku wamefurahia.
Wanachekelea viongozi ama mashabiki.
Wanacheka na kawaida. Ni aibu kubwa, hao watu hao wanazidi kutucheka sisi. Mara 6 mfululizo, bado mara 4 ifike mara 10, na kwa picha hii na ubingwa wanabeba tena. Sasa hivi wanangao wanao ndani. Sasa hivi kilichobaki ni ubingwa ligi kuu. Wanachofanya wao wanakusubiria. Unacheza mechi zingine zote, ukikutana na kugonga na beba ubingwa.
Mchungaji, hili ni anguko kubwa kwa Simba.
Sio dogo. Sio dogo.
Kufungwa na Yanga mara 6.
Nasema sio dogo, ni anguko kubwa. Na plani yao kwa sababu ni mara 10, kwa njia hizi watafanikiwa.
Kuna mtu wa Yanga ndani ya Simba?
Password tunayo sisi.
Mlikuwa mnalaumu viongozi.
Password tunayo sisi. Tukifungua ile password ndio sisi tutaamua, je, Simba ifunge Yanga au Yanga endelee kutufunga. Hiyo password haijafunguka mpaka leo, tunaendelea kufungwa na Yanga na bado
Mchungaji, huoni pressure inaendelea kuwa kubwa kwa Simba na mnaelekea kimataifa?
tushazoea wewe mara 6 sasa una nini tena? Umefungwa mara ya kwanza. Kila kocha anajifunzia kwako. Kuanzia Nabi, kuanzia Gamondi, huyu aliyekuja juzi, eti leo mpaka 0-0 na atufunga. Mpaka huyu aliyekuja juzi huyu naye kaunga rekodi.
Hajui nini wala.
Wala hafahamu lolote, lakini kapata point 3.
Hadi mliwekewa milioni 100 kama Simba na
Hata kama wewe achana ahadi, hata kama tungekuwa B kwa mipango iliyopo. Sikiliza kwambie, kwa mipango ambayo imechorwa, kwa mchoro ambao umetengenezwa, huo mchoro kwamba Simba afungwe mara 10, huo mchoro kwamba Yanga achukue mara 10, mchoro unaendelea kukamilika. Kama tumefungwa na Yanga mara 6, bado mara 4. Kama tumekosa ubingwa mara 5, bado mara ngapi? Bado mara 5.
Faldo alitoa kauli akasema msimu huu ni msimu wa mataji, mataji yameanza kupotea mapema.
Mataji labda klabu bingwa. Nasema hivi, mataji labda klabu bingwa ndani ya sasa mara 6 tunakubali.
Ila ndani mmewashindwa.
Wewe sasa utakataliwa. Umefungwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na makocha tofauti tofauti.
Viongozi wanapaswa kujitathmini.
Kwa hili wajitathmini.
Viongozi
Kwa hili wajitathmini. Hili halijakaa sawa.
kuna shida.
Nembo ya Simba inazidi kupotea hii. Hii nembo watu wameipigania. Tuna watu wamekufa kwa ajili ya nembo ya Simba. Leo hii nembo inazidi kupotea. Mara 6 mfululizo.
Kirahisi
Mtu unafungwa tu. Watu wanaondoka leo wanalia. Sisi imefikia hatua sasa hivi Simba Day ndio sherehe yetu ya mwisho.
watu wana Simba Day.
Niache nizungumze kidogo. Yaani Simba, wana Simba sasa hivi imefikia hatua tunanunua nguo za sikukuu za jezi zetu. Si unaelewa? Tunajazana uwanjani tumevaa nguo za sikukuu. Sikukuu ikiisha Simba Day, kuanzia hapo sisi ni vilio tu. Kuanzia hapo hakuna furaha tena.
Hakuna furaha.
Leo hii unaona wana Simba leo wamevaa nguo zao, wamependeza.
Jezi mnunua.
Leo mpya. Leo wanakuja wanalia tena.
Wanashindwa kumitendea.
Wenye jezi za Puneki wao ndio wanafurahi. Wenye jezi za misalaba wao ndio wanafurahi. Maana yake ni nini? Nisikilize ndugu yangu bwana nani Singano. Maana yake ni nini? Simba tutateseka sana.
Simba
Tutateseka sana.
Mo amefanya kila kitu.
Nasema hivi, Simba tutateseka sana kufungwa na Yanga.
Mlililia usajili, usajili umeletwa.
Hicho sio usajili kaka, hicho sio refari, hicho sio kocha. Sisi wenyewe password ya kufunga Yanga bado tunayo, haijatoka.
Sasa mnafanyaje? Itoweni sasa.
Mpaka waamue wao wenye password yao.
Kina nani? Akina nani?
Wao wenyewe ndio wanajua. Wakiamua wao ndio password itaisha.
Ipo kwa
Bila hivyo mambo tunaendelea kuteseka mpaka mwisho.
Viongozi, mashabiki.
Wenyewe watajua wenyewe bwana, nimeshachoka.
Basi bwana.